Umekutana mikono yake imeandikwa Bwana anakuja, na watu wanapuuza. Hizi siku watu wanapenda sana kuangalia mambo mengine katika simu. Nimekikwambia habari za kuja kwa Yesu wapi? Katika telefoni zetu muna Biblia haisomwi sana kuliko TikTok. Haisomwi sana kuko vitu vya kuzubalisha zubalisha watu, atepe kwamba watu hawajazwi. Kilichosaidia watu wajazwe ni kusikia maneno ya Mungu kisha wakapata muda wa kutafakari. Kama hauna muda wa kutafakari, uko na waza, dimension ya kujazo haiwezi ingia ndani mwako. Sasa watu wanaanza kutafakari mambo ingine ingine. Huyu anaona mwenzake ni mubaya, huyu anaona mwingine ni mubaya. Sikia nimalize nikwambie hivi. Shetani hakuogopa juu uko Mkristo. Shetani anaogopa njoo mtakatifu. Zaburi ya 16 mlango wake wa pili nasema, watakatifu walioko duniani pia Bwana anapendezwa na wao. Kama uko mtakatifu, ujitahidi na uendelee kujitakasa. Neno litatuambia hivi, mtakatifu nazidi kutakaswa, mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu. Nimeshangaa sana katika hili somo, wakati naingia kanisani nasikia hata nyimbo ambazo zinakuja leo ni kama tuliandalia pamoja. Wako wanatuambia tutatawala milele pamoja na Yesu Kristo. Ndiyo tunaikonjugele verbe sabile shebo.